Vipi ndugu mtazamaji wa Pwani News.co.ke, kituo nambari 1 mkoani Pwani kinachokufahamisha yote yanayojiri ndani ya siasa, burudani na spoti. Hiyo bwana, kuna story fulani ambayo imekuwa pale ikitapakaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya mtoto wa kike Paula Kajala kuweza kutangaza kwamba kwa sasa ameweza kupata mtoto wa kiume pale, na ni kwamba Paula Kajala ameweza kuweka video katika mtandao wake wa Instagram pale akiweza kuwa na mtoto wa kiume ambaye ameweza kutaja jina akiwa Ali. Ni kwamba Paula tumekuwa tukipata kwamba ndani ya wiki hii kuna story ambayo iliweza kutokea tena kwamba ameweza kurudiana na mwimbaji Ryvany, lakini kwa sasa kitu ambacho kinashangaza ni vipi ambavyo ameweza kupata mtoto wa kiume tena ambaye kwa sasa ameweza kufunga naye ndoa. Na alipoposti pale Paula Kajala kwenye ukurasa wake wa Instagram aliweza kusema kwa sasa ameamua kuweza kufunga ndoa nyingine mpya, lakini katika picha unapata kwamba pale ameweza kujipaka makeup poa kabisa akiwa pale mtoto wa kiume pale wapo pamoja. Lakini katika story hiyo basi imeweza kupokewa pale na Mwijaku ambaye ni mwanahabari wa Clouds FM. Mwanahabari huyo basi ameweza kuponda sana jinsi Paula alivyosema, akisema kwamba mikosi mingine mnajitagiaga wenyewe, mtoto hata shule hajamaliza unamhusisha na zinaa ya ukubwani, akiolewa na kudumu kwenye ndoa uniite nguruwe pori. Hayo ndio maneno ambayo ameweza kuyazungumza pale Mwijaku baada ya kuona kwamba Paula Kajala ameweza kufungishwa ndoa. Lakini wengi sana wamekuwa pale wakilaumu kwamba jambo ambalo ameweza kulifanya pale Paula Kajala ni kwamba ni kusukuma tu bidhaa, maanake ndani ya wiki hii amekuwa akitangaza kwamba atakuwa anafungua duka pale la nguo ambalo basi litakuwa linauza bidhaa nzuri kabisa za nguo. Ni kwamba story hiyo basi imeweza kutrend zaidi, na ni kwamba baada ya hapo ni kwamba Paula Kajala akapata mtoto wa kiume pale. Kumbuka kwamba hiyo ndio story ambayo tumeweza kuandalia siku hii ya leo, lakini swala hilo la Paula Kajala bana ni swala ambalo limekuwa likizua mtafaruku sana ndani ya mitandao, wengine wakisema kwamba si huyu amekuwa tukimwona na Ryvany, mbona sasa ameweza kupata mtoto wa kiume mwingine? Lakini ukumbuke kwamba katika video ambayo ameweza kuiupload pale katika mtandao wake wa Instagram ni kwamba ameweza kupata kwamba ameweza kutumia ngoma ya Ryvany. So hatujui mambo haya yako vipi, maanake wengi sana wamekuwa wakilaumu mbona atumie ngoma ya Ryvany katika kuweza kuupload video ile. Hiyo ndio swala ambayo tumeweza kuandalia siku ya leo ndani ya Pwani News.co.ke, kituo nambari 1 mkoani Pwani kinachokufahamisha yote yanayojiri ndani ya spoti, yanayojiri ndani ya burudani na pia yanayojiri kwenye siasa. Cha msingi tu, kama ndio mara yako ya kwanza, hakikisha kwamba pale una subscribe ili kwamba pindi tunapokuwa pale tunapachika vitu vingine utakuwa mtu wa kwanza pale kuweza kuvipakua, au sio bana? Hii ni Pwani News. I salute to you bana, ndugu mtazamaji.